Tulipokuwa Ufaransa na mke wangu, tulipata neema kufungisha ndoa. Haleluya. Tulipata neema kufungisha ndoa baada ya wazazi wa wale watu kutuambia kwamba hawa wameshatimiza kila kitu, ila wanakosa mtu wa kuwaunganisha kama mume na mke. Sasa wakati siku moja nafanya mazungumzo nao, nikawa nawapa ushuhuda. Nilikuwa nawapa ushuhuda wa binti aliyekuwa anatokwa na damu miaka 17 pale Burundi. Kumbe wakati nashuhudia hivyo, yule binti alikuwa na tatizo hilo miaka 11. Na alikuwa anatokwa na mabonge meusi kwa miaka 11. Mimi namshuhudia, najua tu nampa, na kumbe naelezea ni changamoto yeye anayopitia. Namueleza habari ya mtu aliyetokwa na damu miaka 17, nikamwombea pale Burundi akapona. Kumbe yeye ana changamoto hiyo kwa miaka 11. Nilipomwambia ule ushuhuda, naye akasema najiungamanisha na huu muujiza. Kesho yake yale mabonge meusi yakabadilika, ikaanza kuja damu nyekundu. Haleluya. Haleluya. Amekuwa hivi kwa siku zote ambazo nimetoka pale Ufaransa. Na nafikiri sasa hivi na wiki ya pili, sawa? Imeenda na halafu sasa ikaongezeka, ikaanza kumwagika nyingi kuliko alivyotegemea. Sasa akawa anapanga kila siku kwenda hospitalini, anashindwa. Kaanza kuendelea naye kumwombea, akawa kama anakata tamaa. Nikamwambia, mwanangu, Yesu huwa anaponya kwa wakati wake. Inapofika kama amekubadilisha kutoka kwenye damu nyeusi sasa hivi nyekundu, halafu inatoka nyingi zaidi, kuna masalia ambayo yako humo ndani, Yesu anataka yaondoke yote, halafu uwe salama. Leo asubuhi amenipigia simu saa 2, ananiambia, baba, ile damu imekoma. Haleluya. Ile damu imekoma. Ile damu imekoma. Mtu ambaye ameteseka miaka 11 si kitu chepesi, ni lazima uweke na imani. Haleluya. Kwa hiyo nakwambia na wewe uko mahali hapa, hujapoteza wakati wako. Kila jambo ambalo umeliombea hapa na kila shida ambayo imekuwa ikikusumbua, ninaamini kwa jina la Yesu leo haitakuwepo tena. Kila mateso ambayo umeteseka nayo kwa muda mrefu hutayaona tena.